Tunazungumza michezo leo, tumemfuata Rau, shabiki wa Simba kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Simba. Rau, mambo vipi?
Poa, vipi habari?
Fresh mzima?
Nashukuru Mungu tumeamka salama, ni tarehe 9 Disemba. Tumetulia, tuko mitaa ya nyumbani, leo sio siku ya majukumu. Sijui habari yako.
Mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Jana watu wamekaa, watu wakatabasamu, mwisho wa siku Simba Sports Club wakaangukia pua nchini Algeria. Simba kufungwa goli 2-1. Rau, mbona kama umepoa hivi?
Kupoa kupo, lakini game bado zipo, game ni kawaida. Tulikuwa tunapambana kupata ushindi, lakini hali ya Algeria ni ngumu kwa sababu trip zote ambazo Simba ameenda kule hajarudi na matokeo. Japo tulikuwa tunajaribu kupambana jana tupate matokeo. Game ilikuwa nzuri, ni makosa ya kimchezo, siku mbaya kazini kwa mabeki wametuadhibu Algeria. Makosa mawili wamepata kurudisha goli ndani ya dakika 5 wamepata goli 2. Kwa hiyo game approach ilikuwa nzuri kwa kocha, nadhani labda tu kidogo alijisahau na mabeki nao wakajisahau kujaribu kupoteza mchezo, lakini wao wanaokuja walikuja kwa ajili ya kutafuta magoli. Kwa hiyo makosa tumefanya, tumeadhibiwa, lakini historia bado inaendelea kutuhukumu kwa sababu ardhi ya Algeria bado ni ngumu kwetu sisi.
Ulimcheka mtani wako, mwisho wa siku kaangukia pua. Wenyewe anakuambia kutangulia sikufika. Simba Yanga katoka kufungwa kule kule Algeria, wewe ukasema mimi nachukua pointi 3 kule kule dhidi ya Constantine. Nini? Kitu gani Lau? Simba pointi 3, goli 1 katika kundi.
Michuano ni migumu. Nilimcheka mtani kwa, lakini michuano ni migumu na tunaendelea kujipanga kwa ajili ya kupambania pointi, maana kwenye makundi muhimu ukusanye pointi, kwa sababu si stage ya kwanza ya kupata pointi nyumbani tulishaifanya na tumefanikiwa. Tulikuwa tunajaribu stage ya pili tupate pointi ugenini, nikasema lao tufuzu mapema, lakini kabla ya kwenda hii game nilijaribu kuongea nikasema mechi ni ngumu, kwa sababu mechi ni ngumu, tunaenda ugenini, twende tukapambane, tupambane tupate pointi 3, ikishindana tupate sare. Lakini nikasema hata matokeo ya kufungwa hatuwezi kuyazuia, kama atapambana yeye akapata matokeo ni sawa, tunarudi nyumbani kwa ajili ya kujipanga uwanja mazoezi. Mechi jana ilivyokuwa umeiangalia, hata mechi ya juzi ina utofauti. Wenzetu mpaka dakika hii wamepigwa nje ndani, hawana hata pointi. Kwa hiyo sisi na wao hata unapoongea sasa hivi, hata kama mimi nimekaa kinyonge, lakini naangalia namna ya upambanaji, spirit iliyokuwepo, ni makosa madogo ya kimchezo. Mimi na pointi 3, nina goli 2. Mwingine hana goli na hana hata pointi. Yaani kapigwa mechi 2 na pointi hana. Kwa hiyo kuna utofauti.
Kina nani hao?
Wewe uliniambia mechi 2, wewe umeniambia mechi 2. Sasa hiyo mechi ya pili ulitaja wewe, nafikiri unajua. Ndio maana nakueleza kati ya mimi na mwenzangu utofauti unaonekana. Ukiangalia msimamo kwenye kundi, mwenzangu anashika mkia. Msimamo kwenye kundi, mimi niko nafasi ya pili. Tuna utofauti huo. Tunarudi nyumbani kujiuliza. Mimi nimecheza mchezo mmoja nyumbani nimeshinda, nimeenda away nimefungwa. Kwa hiyo namsubiri Saksafidi aje hapa tuweze kujiuliza. Nadhani tukiangalia tu balance hata namna mechi zinavyoenda, mwenzangu hali alionayo na mimi hali. Kwa hiyo kufungwa kwangu kwa jana na yeye kufungwa kwake kwa juzi kuna utofauti kubwa. Mimi nimefungwa lakini bado najiamini, lakini yeye kishafungwa tayari ameshashika kichwa, haelekei mwelekeo ambao anauchukua kwa sasa hivi.
Umeona wapi mwalimu Fadlu Davids katika kikosi chake, katika kikosi cha Simba Sports? Kwa namna michezo hii miwili, mchezo wa kwanza kashinda, mchezo wa pili kafungwa.
Davids ni mwalimu mzuri na muda mwingine labda anaangushwa na kikosi alichonacho. Ndio maana tunasema muda mwingine tunaona kama hiki tunachopewa na kikosi ni kama nasema ni nyongeza, kwa sababu lengo lilikuwa ni kujenga kikosi. Kwa namna unavyomuona Fadlu Davids bado anahangaika namna ya kuwekaji wa timu, kwa sababu inaonekana wachezaji wengine bado wanamwangusha. Unaangalia kwenye kikosi namna ambavyo tutarajia angeanza na Fernandez Mavambo, lakini kamweka nje kwa sababu na hii tunaheshimu, kwa sababu uwanja wa mazoezi yeye ndo anakuwa nao na amefanya nao mazoezi. Kwa hiyo namna alivyopanga kikosi tunamheshimu, lakini muda mwingine unaangalia kule mbele namna unavyomuona kijana namba 10 ya Hua anapwaya muda mwingine. Kwa muda mwingine Fadlu Davids approach yake ya game inakuja iko vizuri, lakini muda mwingine quality ya wachezaji huenda ndio inamwangusha. Leo hii kwenye forward pale tunasema tunamleta Ateba walao amsaidie Mkwala, lakini muda mwingine anaanza Ateba, unaona afadhali hata angeanza Mkwala. Kwa hiyo bado yeye mwenyewe anachekecha kichwa, hajakaa sawa. Tunasubiri Mpanzu aingie dirisha dogo, kama ataongeza wachezaji wengine, nadhani kuangalia balance ya timu, kwa sababu mpaka sasa hivi Fadlu Davids nadhani kikosi cha kwanza bado kinampa shida namna ya upangaji wa timu. Kwa hiyo namna wamuongezee watu. Kocha kama kocha tunaye, kwa sababu hata mpango wa jana aliofanya ni mpango mzuri, namna ya kupoza mchezo, kushambulia kwa kushtukiza, tumepata goli. Nadhani kipindi cha pili alirudi na akili nyingine ya kuona tuendelee kushusha pressure ya mchezo, tulinde tulichonacho kwa sababu kusawazisha, basi tutoke suluhu. Lakini malengo wakati tunapanga na wale nao Constantine wanapanga mipango yao. Kwa hiyo muda wa siku kati ya Fadlu na wale jamaa wa Arabu wamefanikiwa wenzetu ambao walipanga mipango ya kuja kutushambulia. Kwa hiyo Fadlu namuona yuko vizuri, namna tu kuongezea player wengine wenye quality aweze kutoboa, lakini kocha mzuri na tunamwamini mipango yake.
Wanasema hivi kupoteza kwa Yanga na kupoteza kwa Simba. Wanasema kwa hivi mlivyofikia wote robo mwendi katika makundi yenu, mtaishia hapa hapa.
Ni maneno, huwezi kumpinga naye ongea hivyo. Ni maneno na inawezekana, kwa sababu hata hii tulienda Arabuni, wengine tulikuwa na matumaini ya kushinda na mwingine alikuwa na matumaini ya kwamba tutafungwa. Kwa maoni yao kusema hatuendi, tunaweza tukaenda, lakini bado ni mapema, kwa sababu ukichukulia hata huyo mwenyewe Yanga hatuwezi kusema kwamba ametoka, bado ana nafasi. Mechi kama hii nafikiri kulikuwa na kundi la Al Ahly, AS Vita, nafikiri kulikuwa na Mwalgeria mwingine pale nani JS Saoura. Mechi za kwanza tumefungwa karibu mechi zote tatu na kila mtu alishajenga tumaini la kutopokea, kufanikiwa. Vile vile lingine nafikiri ni mwaka juzi tulikuwa kundi moja na Vipers. Mechi za kwanza ndo kama hivi umesuluhu moja nyumbani, tukaenda tukapigwa. Mwisho wa siku mechi tatu zimepita, huna matokeo, na mwisho wa siku anasema mtu huwezi kwenda. Kwa hiyo mpira sio kuuzungumzia mdomoni, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo yule anayeamini kukata tamaa, acha akate tamaa, lakini tunaamini falsafa za mpira zipo, nafasi bado ipo ya kwenda robo finali. Namna ya kujipanga, kuangalia mapungufu haya yakoje, warekebishe kikosi uwanja wa mazoezi, nafasi bado ipo, iko wazi. Japo makundi yanaonekana yakuwa magumu kwa sababu leo Bravo kafungwa na yeye jana kashinda. Jamaa sasa hivi tuliocheza naye jana Constantine ana pointi 6. Sisi tuna pointi 3. Ambaye hana pointi ni yule jamaa Saxafini ambaye anakuja hapa. Kwa hiyo unaona kabisa kundi ambazo ni gumu. Kundi la Yanga ndo kama unavyoona, Yanga hana pointi, Mazembe ana pointi 1, yule MS Algiers ana pointi 4. Al Ahly Odman ana pointi 6. Kwa hiyo makundi ni magumu, ni namna ya kupambana, waone spirit iliyopo. Maneno sisi mashabiki tuache tuongee, lakini wachezaji warudi uwanja wa mazoezi, warekebishe, waitafute robo finali. Wasipofanya juhudi na maarifa, ni kweli tunaweza tusiione, lakini robo finali mimi naiona kwa mechi hizi mbili, hatuwezi kusema kwamba tayari tusiende robo finali.
Kwa upande wenu Simba nyie, sio kwa Yanga.
Kwa wote nazungumzia, hata sisi tuna nafasi, hata Yanga bado ana nafasi. Ni kujiuliza uwanja wa mazoezi, kurekebisha makosa yaliyojitokeza, waweze kuperform na kwa ajili ya kwenda. Kwa hiyo bado mimi naiona robo finali, lakini namna ilivyo kocha, hata Fadlu mwenyewe angalie kikosi namna ilivyo, kwa sababu kama jana makosa player muda mwingine, kwa sababu hali ya hewa ya uwanja ilikuwa ni baridi sana, kuna wachezaji wengine inaonekana kama huwa ilionekana mechi kidogo ilimpalia, itakiwa muda mwingine labda kipindi cha pili asirudi, Debora angeanza mapema. Nadhani kuangalia sababu nyingine angeweza kuangalia ni kumtoa labda kama hivyo Ladaki, sawa, Hamza angetoka akaingia mtu mwingine kuweka balance ya uwanja. Kama Mkwala angetakiwa atanue pengo, sababu hata mara ya kwanza mimi nilisema approach ya game ugenini, kwa sababu tunalinda kushambulia kwa kustukiza, nilitarajia Mkwala angeanza mapema kwa ajili ya kuwapa pressure mabeki kule, lakini tunaheshimu uamuzi aliopanga yeye mwenyewe na namna ya kurudi mazoezini akarekebishe kilichotokea hivi, tunajipanga kuwa bora zaidi.
Yanga wanakuambia hivi, wana mechi na Mazembe, eti wanamgeuza nje ndani pointi 6.
Yani hicho ndo kishakuwa ni hadithi. Yani maisha ukianza kuishi kwa hadithi kwamba nitaoa, nitapata watoto wanne na matokeo yake kinakuwa hicho hakipo. Kwa hiyo wanaishi humu, walisema Arabuni kule anaenda kupata pointi, maisha yamekuwa hivyo. Wanakalili, lakini nadhani wao wenyewe wajiulize, ni kocha wao kuangalia Side aone anawarudishaje mazoezini na kuirudisha timu. Timu imeshapoteza morali. Timu imepoteza morali.
Side ni nani Side?
Kwani kocha wao anaitwa nani?
Saidi Lavo.
Sasa do Side mwenyewe, yani haya yote yanabadilika kutokana na mataifa tu na lafuzi za matamshi basi, lakini yule ni Side kama unavyoona tu mashine ya Kijerumani hamna mashine mle.
Mashine ya Kijerumani.
Mle hamna mashine mle. Mle tu wanadanganyana kwa sababu leo mpaka hii wanamkumbuka nani Gamondi. Mpaka sasa hivi mawazo ni Gamondi. Kila mtu ukimuuliza mtu wa Yanga anaongea ukweli. Kuna muda tunaongea masuala ya mpira, lakini kuna muda tukirudi kwenye akili za kawaida, maana nasemaje, muda mwingine dawa au dozi ikishamuingia mtu anarudi kwenye akili timamu. Sasa hivi watu wote wa Yanga ukikao kuongea nao wanamkumbuka Gamondi. Huyu Side alivyo ni mieyusho. Wewe unafungua goli unaanza kushika tama, uelewe unataka kufanyaje. Side ni mieyusho. Kwa hiyo nimeambia kila siku engineer amebeba bomu ambalo kwake ni gumu. Amemleta kocha ambaye kwake ni mtihani. Kamleta kocha ambaye hakijui kikosi na yuko kwenye michuano migumu kama hii. Watu walikuwa wanasema oh, hata Simba alibadili kikosi. Niliwaambia kubadili kikosi, kubadili kocha katikati ya msimu haileti faida. Hata sisi imetugharimu ndani ya misimu mitatu. Kileta katikati ya msimu, alianza pre-season mwingine, anakuja mwingine. Hata Zola ni Maka tuliingiza Chaka. Tumemchukua, tumeanza naye pre-season, akaja hapa atake kina Kagere, atakafumua fumua kikosi. Tunamsikiliza mechi mbili si moja tayari anaacha, anatuachia majanga, anaenda Arabuni, tunamleta kocha mwingine tayari ni mtihani, kwa sababu alianza nayo timu, mtu mwingine akija na mfumo anakuja mtu mwingine, ambacho kinamtesa Side. Lakini achana na kocha tu vile vile, nione pale si kuna nini, labda wao wenyewe wakae watengeneze timu, kwa sababu ni Watanzania, ni majirani, tunawachalua kweli, lakini muda mwingine tunapenda nao wawepo kwenye mfumo ili tuendelee kufurahia mpira, sababu naona wachezaji namna wanavyocheza hawana spirit. Simba amefungwa jana, lakini ukiangalia game ilikuwa na spirit, game ilikuwa na upambanaji, lakini wengine wamefungwa, unajiuliza wako uwanjani yani kwamba kutimiza siku iende au wanacheza kwa ajili ya nini? Yani Spirit iko chini sana ya Yanga, sijui shida ni nini, kama kuna mgomo pale au kuna nini, au ndo hadithi ambazo muda mwingine wanaongea kina Dosa kusema kuna bonus waliwekewa, sijui hawajapewa.
Bonasi gani hiyo?
Waliongea wenyewe mashabiki wa Yanga. Sasa hatujui kama kuna sehemu mechi labda waliahidiwa bonus hawajawapa, kwa sababu wachezaji unajua wapo kama watoto. Usipoishi ambapo umewatarajia, ukienda tofauti wanaweza wakakuadhiri. Kwa hiyo ndo ambacho labda tunakiona sasa, kwa sababu naangalia spirit ya Yanga imeshuka ghafla mno. Haiwezi kuwa hivyo. Yaani kweli timu zina haziwezi kuwa na mafanikio mfululizo, lakini huwezi kushuka ghafla namna hiyo. Ghafla imekuwa hata Simba misimu mitatu sisi hatukuwa vizuri kwenye ligi, lakini kwenye michuano ya kimataifa tulikuwa tunaonyesha upambanaji, japo wachezaji player quality haikuwa nzuri, lakini tulikuwa tunaonyesha upambanaji. Yanga spirit imeshuka ghafla mno, labda wakae waulizane nini ambacho kipo pale labda nyuma ya pazia, kwa sababu hata sisi wenyewe mashabiki japo upande wa pili, lakini tunajiuliza mbona Yanga imekuwa ghafla. Sababu mwanzo tu wa msimu mtu anakutajia kikosi kile, Baleke, si Dube, Aziz Ki, Pacome, unapiga hesabu na mimi naingizaje timu hapo, wachezaji vijana, timu ngeni inaingiaje? Lakini sasa hivi hata mashujaa wenyewe anatamani acheze nao leo, anachukua point.
Wanasema hivi, kauli yenu ya ubaya ubwela ndio inawatafuna Young Africans, kwa maana nyinyi mnacheza mechi zao.
Hayo ni maneno, mechi zao kucheza, sisi hatuchezi mechi zao. Mimi nawaambia kila siku, sisi tunapita katikati ya ugomvi wa wanafiki. Wao na Azam wamegombana. Wamegombana wao na Azam, sisi tumepata uchochoro katikati, sisi tumepita, tumewacha wao wanagombana. Na maana leo mpaka leo tunataka tuwaulize. Leo walisema kwamba walihama uwanja kwa sababu ya matokeo kuwa mabaya Chamazi, lakini toka wamehama uwanja wamechezea zaidi ya mechi tatu, sasa hivi wanapigwa tu na huo uwanja wamehama. Tujiulize sasa, na sasa hivi watahama na hiyo viwanja vya nje ni viwanja vingine, lakini bado matokeo hawapati. Kwa muda mwingine hadithi ya wao na Azam hawaitoi tukaeleza. Ukimuuliza mtu wa Azam hasemi, ukimuuliza mtu wa Yanga hasemi nini hasa ambacho kimewafanya wao wakagombana mtu mpaka kuhama uwanja. Kwa hiyo wao walichogombania ndio ambacho kinaleta shida. Wakae chini waulizane walipopishana ni wapi. Kwa hiyo kusema ubaya ubwela unawatafuna, muda mwingine tu ni maneno tunawatisha. Kwa wenyewe wanaanza kuona hatari. Wao tulisema mmetuwekea majasusi, sisi tumestuka. Haya, huko Algeria nani kaenda? Algeria wameenda kama wao na mwisho wake wamefungwa. Kila mtu kacheza mechi zake.
Mmekataa kupanda ndege moja?
Tumekataa kupanda ndege moja kwa sababu falsafa kila mtu ziko tofauti. Wengine mle wazee wanasinzia hata kwenye mechi, ukae nao mle mwingine wakupe usingizi usingizi. Unaona hata jana tumefungwa, lakini sisi spirit ya uchezaji iko pale, lakini wenzetu spirit imeshuka.
Waze kina nani hao?
Wewe hujui kuna watu kwenye mechi walikuwa wanasinzia pale, mtu kachoka anasinzia. Uone kwenye mechi alisinzia pale, mzee mmoja yuko pale, sisi tulimwambia akachukue hela za mafao pale.
Nani huyo?
Mimi simtaji, ila TV limeonyesha na mpaka leo kila mtu anajua aliyesinzia kwenye benchi ni nani.
Unamwona wapi kocha wa Young Africans Ramovic?
Nasema hata juzi baada ya game, japo jana na mimi amenirudia, lakini juzi baada ya game niliongea kwamba huyu atoboi Desemba, Christmas sijui kama atakuwa naye. Maisha ni magumu kwa sababu alipo kesha vurugu ajui aanze na nani. Leo hii tuliongea hata mechi ile, unaona Duke Abuya juzi japo wamefungwa lakini aliwasaidia. Hata mechi ile ambayo yeye alimtoa Duke Abuya na Maxi tulimwambia kabisa. Nadhani ni vizuri muda mwingine wanatusikiliza tunapotoa maoni wanayafanyia kazi. Juzi umeona wamecheza Maxi na mwenzake Abuya wamefanya vizuri, lakini ambacho wanakosea ni viungo namba 6 wanao halisi pale. Kwa nini hawachezi? Wana Shoaboy, wanaye Jonas Mkude. Jonas Mkude natoa kila siku maelezo mimi kwamba mechi ya Mamelodi aliwasaidia mechi zote mbili, kwa nini unashindwa kumpa namba 6? Leo hii wanasema wanamtafuta Kelvin Nashon wamlete pale. Lakini wanao namba 6 typical ambao namba 6 halisi wa kucheza pale, lakini nashangaa wapi nafasi. Unampa Mdasiri haya, Mdasiri haya mara nyingi anacheza namba 8 ambayo kidogo anasaidia kushambulia kule mbele, lakini ukimpa alinde dimba la kati unakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ametoka, hayupo nani kiungo wao namba 6 nani huyu Mganda, lakini bado wanao Auchwe, wanao namba 6 wengine wa kuwasaidia pale. Kwa hiyo unamuona Side mwenyewe ndio kama alivyo, amekuja mgeni, timu haijui. Kwa hiyo muda wa siku anapuyanga ile hata kuelewa, lakini simuoni kama anamaliza Disemba. Yaani anapuyanga namna kikosi anavyopanga, kwa sababu leo hii hajielewi na muda mwingine anafanya sabu hajui, anapopanga kikosi hajui, kwa sababu huwezi kuacha namba 6 halisi ukapanga watu wengine.
Anapuyanga wapi?
Ni mtihani alionao, lakini ndio uwezo wake ulipofikia. Yaani Jerumani mashine hii naona ya Tandale uzuri. Kuna Yemen ya Tandale, labda Jerumani mashine naye ya Tandale labda. Sasa hivi ukisikia kuna Yemen Tandale hapo. Kwa hiyo labda kuna Jerumani mashine nyingine ya Tandale ambayo sio Ujerumani yenyewe hiyo ya Ulaya.
Anakutazama engineer sasa hivi.
Nitazame, lakini kweli kila siku namwambia, kila kweli siku namwambia amepuyanga. Yaani wameishi maisha ya kukalili au ile kujiamini kupitiliza. Yaani anasema unajiamini mwisho wa siku unaharibu, ndio ambacho kimetokea. Kwa sababu wewe ujiuliza, mimi niliongea hata mwanzo. La, ni bora tu amemtafuta hata mtu yoyote wa Yanga, kocha yoyote, wapo watu wa Yanga ambao walialia kwa kina Boni Mkwasa kina nani, angempa hata akamalizia msimu kana tumeyumba. Sisi tulimuita Juma Mgunda hapa baada ya kuonekana tumeyumba ili kutuliza kichwa. Sababu vitu vingine huwezi kufanya kwa ghafla, mpira una njia zake. Yaani ghafla unapoona mambo yako, unamwona Manchester. Manchester kabla ya kumpata kocha wakati anamuondoa nani Erik ten Hag walimsogeza pale Ruud van Nistelrooy, ni mtoto wao, akamwambia tusogezee mechi kadhaa wakati tunatafuta kocha. Hata wao Yanga watakiwa wafanye hicho, wangesogeza mtu yote wa Yanga pale kocha awasaidie kwa muda, watafute kocha kwa utulivu. Lakini mihemko unamuondoa Gamondi leo, siku mbili unamtangaza Side kutoka huko, si Side mwenyewe yule hoi. Unasema unakuja Germany machine eti gusa achia twende kwao, gusa. Sasa matokeo yake anagusa na achia wanakuja kwao wenyewe. Yaani baada ya kwenda kwao wanagusa na achia wanakuja kwao. Mazingira yanaenda tofauti. Hii overconfidence, yani walijiamini kupitiliza kwamba waliona kwa sababu walimchukua Nabi katika namna ile, wamemchukua Gamondi katika namna ile akafanya vizuri, wanaamini na kwa Side, ila kwa Side wamepuyanga. Na nakwambia kila siku engineer, ili ni bomu alilokalia ni kaya aliangalie likiyumba, na maana wana Yanga wanaruka naye. Yanga hawana subira. Yaani sisi Simba na Yanga tuko tofauti sana. Maana wanasema sisi mashabiki wa mpira, Yanga hawana subira. Yaani hii kwa mfano akienda hapo Kongo, akienda kukaa, tayari makablasha tayari maandamano yamewaka.
Na Kongo kapoteza jana.
Na Mazembe kapoteza, lakini Mazembe mwenyewe naona hayuko sawa kwa sababu amezuiliwa na FIFA kusajili, amelazimisha kutoa kipa au forward kule. Ni namna ambavyo wanaweza akapata matokeo kufufukia kama ilivyotokea kwa Namungo. Maana kwa Namungo naye nasikia engineer alikuwa anabwaga manyanga, lakini Namungo akawa wamemrudisha. Lakini Namungo nayo unajua tena udhamini wa GSM, bega hili mpaka bega hili wameweka bango la. Kwa hiyo Namungo ni kama walituliza hali ya upepo. Kwa hiyo inawezekana na Mazembe naye akatuliza upepo, lakini Mazembe kama atakaza apate matokeo, maisha yanazidi kuwa magumu Jangwani.
Prince Mpumelelo Dube mpaka sasa hivi watu wanahangaika hangaika, shida ni nini?
Yani ni namna ambavyo unaangalia muda mwingine wanazidi kumuongezea pressure. Muda mwingine kwenye timu unatakiwa mfanye maamuzi. Unaona leo hii Mkwala amerudi kama tofauti na ambavyo mwanzo, kwa sababu amerudi Mkwala yule ambaye kwa sababu mwanzo baada ya kuwa haendi vizuri, watu walimwambia kidogo akae chini atulize kichwa, akutane na wanasaikolojia wamjenge. Mpumelelo sio mbaya, ila nadhani hali ya matokeo ambayo anakosa, hali ambayo matokeo anayakosa yanamfanya asiwe na anajiamini. Mwisho wa siku anazidi kupoteza kujiamini, anapozidi kwenda uwanjani anazidi, kwa sababu haya yanawatokea wachezaji. Unaona sasa hivi hata si pale Simba Mutale naye inamkuta pressure sasa hivi, kila muda anavyoenda anajaribu kutaka kuonyesha uwezo alionao, lakini muda mwingine mpira unagoma. Kwa hiyo pressure kwa wachezaji muda mwingine anatakiwa wampumzishe. Wanaye Baleke pale, Baleke wamemsajili wa kazi gani? Kwa nini asicheze? Huyu kidogo ameonekana muda sio mchezaji mbaya, ila kwa sasa hivi upepo kwake umekuwa ni ndio hicho unajiuliza ni shida iliyopo, na anakusanya mamilioni ya pesa na unamleta na mle mchezaji anakaa tu benchi.
Anakwenda jaenda.
Unajiuliza muda mwingine, maana nikasema kujiamini kusiko usajili walifanya usajili wa mihemko. Leo hii kama Dube amefeli, mweke Baleke pale, lakini Baleke yuko pale hata kusafiri asafiri. Na unajiuliza nini shida iliyopo. Kwa muda mwingine pressure kwa Dube wamweke kwanza kando, wamkalishe akae sawa, kwa sababu pressure alionayo wanazidi kumpoteza na inawezekana asirudi katika ubora wake. Ni pressure kubwa. Leo unajiuliza kwenye michuano Mohamed Hussein Tshabalala ana goli kwenye michuano ya kimataifa afu Dube hana, na huyu ni beki yule ni forward. Ni jambo la ajabu, tunao tofauti kubwa. Ni mtihani kwa kweli.